Mwalimu unalia kwa nini? Mwalimu unalia mwalimu, hauamini kama umetoka salama?
Unajua kitu kimoja,
Yes.
ndugu zangu wanafurahia sare. Ni sasa na chizi ambaye amegundua jalala jipya. Muda wote wanaenda kulia chizi ambaye amegundua jalala jipya.
Chizi
Muda wote chizi amegundua jalala jipya, maana yake muda wote anaenda kuangalia kama watu wamemwaga chakula, ndio hivyo.
anakuwaje huyo chizi
Si umeona wanasukuma gari mashabiki wa Simba? Yaani unashangilia sare. Uwanja ulikuwa wao, mechi ya kwao, wanashangilia wao sare. Lakini anatakiwa ukumbuke hata msimu ulioisha, mechi ya kwanza walipata sare, mechi ya pili amekufa. Lakini leo umemuona pale mkurugenzi wa sensa, umemuona Faisal alikuwa anahesabu watu mmoja mmoja, kuna mchukua yule mkuu anapigwa kikanzu, anachukua yule nani anapigwa kikanzu. Umemuona?
kwenye mechi hii?
Karudia marudio kamwangalie mpaka kule mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba anasema huyu ni nani? Ni Faisal. Kwa hiyo ndio mkurugenzi wa sensa ambaye anahesabu watu. Ndio kilichotokea. Umeona leo ilipigwa pilau, viungo vyote vile ndani pale. Kuna kitunguu maji, kuna kitunguu saumu, kuna nyama, kuna viazi. Pila limepigwa, lakini Yanga hii aucho mzee, dokta wa mpira kweli kweli.
Yanga hii,
Ndio hiyo, lakini ninachomia mashabiki wa Simba wanafurahi nini? Akati mpaka leo wanaumia. Tarehe 25 kidonda bado kina maumivu, lakini wanashangilia sare.
Yanga hii
Simba ameingia leo akiwa ni underdog. Simba leo akiingiwa na stress za JSM, kwa maana yake hata mimi nimemshukuru Mungu kwa hii sare, kwa sababu wangefungwa Profesa Mohamed Janabi angekuta watu mtaani huku. Kwa mimi nashukuru Profesa Mohamed Janabi na Mungu nashukuru kwa leo kwa Simba kupata sare, kwa sababu tungeokota mizoga. Walikuwa na stress, walikuwa wameingia kama underdog, JSM wamekuwa wamefanya hivi, wameondoka na mama siku magari ni vile.
walikuwa wanauliza leo mbona mjatetema? Walikuwa wanauliza Fiston Mayele yuko wapi katika mchezo wa leo?
Oh.
Inonga anauliza.
So Inonga anauliza, yani nani Inonga mpaka mwenyewe anafurahi. Yaani anapotoka Mayele anapiga makofi pa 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 pa. Unakumbuka tukio ya Benito John ambao kule Kirumba anatoka Gabriel anaingia machupa, si ndio? Ndio kama hivyo anashangilia. Lakini hao wanashangilia, Inonga anashangilia hivyo, anamjua Mayele manake ni nani, si ndio?
Kakutana na chuma mwezi kachemka.
Leo umemwona Bernard Morrison amekutana na mkulima kweli kweli. Yaani mkulima ambaye ameacha jembe amekuja kufanya kazi, amekutana na Kibwana Shomari, kamuonesha show. Hakuna namba 3 katika nchi hii kama Kibwana Shomari. Hakuna. Tutaleta mapenzi, tutaleta uongo, tutaleta nini kupendelea watu. Kwa sababu tu atumie mguu, kwa sababu tu anatumia mguu wa kulia.
Samani kidogo, samani kidogo.
Namba 3 katika nchi hii ni Kibwana Shomari. Leo Morrison akienda kujiangalia na ndevu zake, atakuta kuna mwanaume kutoka Morogoro, milima Uluguru, Kibwana Shomari. Leo kama kawaida pale goalkeeper Diarra, namba 2 kama kawaida Shabani Juma, namba 3 kama kawaida.
Wanasema golikipa wenu alikuwa analala sana, amepoteza sana muda. Mbona siku nyingine hafanyi hivi?
Ukiniambia amepoteza muda, hamna. Goalkeeper hajapoteza muda. Alikuwa anagongwa, ulikuwa unaona kabisa muda wote anagongwa gongwa, si ndio? Kwa hayo ni matatizo ambayo yametokea leo, si ndio? Mimi nataka nikwambie leo, si ndio? Bernard Morrison, juzi tulikuwa tunafanya kipindi, ulikuwa unanioje? Morrison umemuona? Nimekwambia Morrison sasa na kidonge cha rangi mbili hajulikani. Yaani anamka leo hivi, kesho hivi. Kwa maana yake ndio hajulikani. Mechi moja ana perform, mechi 10 hafanyi vizuri. Kwa leo ndo maana yake umeona pale. Ule ndo uwezo wa Bernard Morrison. So ule mwingine kwenye maji kule. Kwa kama bata mzee. Kwa huyu ndo Morrison. Na hii ndo Yanga. Yanga hii ya msimu huu ambao nimeweka ahadi nikishindwa kuchukua ubingwa naenda gereza Ukonga, naenda Segerea kukaa miezi 3. Kwa hii ndo Yanga.
Mbona umepunguza miezi sasa, ulikuwa mwaka.
Nisema miezi 3, Mungu anashuhudia katika hilo, nisema miezi 3. Yanga hii ishachukua ngao jamii. Nataka nimuombe tena Simba, tuende katika Mapinduzi Cup. Atanikimbia. Yaani atanikimbia.
Najua umetazama mpira vizuri. Leo ukitazama unataka unikumbushe Juma Shabani alipiga cross ngapi katika mchezo wa leo?
Leo Juma Shabani leo, si ndio?
Na Morocco.
Yaani umesikia? Yaani mimi nataka kukwambia ukweli, si ndio? Leo Shabalala alifanya homework ya kutosha. Sawa, aliweza kusema kweli kumdhibiti nani? Morocco, si ndio? Lakini ukiniambia katika mabeki wote kati ya nanu Shabani Juma na Kapombe ambaye afanya vizuri ni Shabani Juma, kwa sababu alikuwa anachukua mpira, alikuwa anatoa pasi. Ukienda kwa account pass ambayo alipiga Shabani Juma, kapiga nyingi sana kuliko Kapombe, si ndio? Mimi nasema unashindwa kusahau.
Ngapi? Nikumbushe maana
Leo kapiga pasi 52,000 ambazo zimefika. Pasi moja tu ndio amepoteza. Aucho hajapoteza pasi yoyote. Kapiga pasi 200,350 leo pale uwanjani. Pila pilau, pila makeup, pila nakshi nakshi. Leo liko uwanjani.
mchezaji bora wa mchezo unampa nani?
Mchezaji bora ni Kibwana Shomari. Kamficha hapa mzee Madevu, hajaonekana mwanzo mwisho mpaka akatoka nalia kudada yake.
Sasa kwa nini asishinde? Kwa nini asishinde?
Hakuna sana.
Kama yuko vizuri, kwa nini asishinde leo?
Nani?
Yanga ni asishinde leo mechi yao leo. Yanga soko vizuri, kitu kizuri. Walikuwa leo washinde, wote hawajashinda. Wamekwama wapi leo? Kwa hiyo sare imefurahi hiyo sare.
Wewe mchezo uliutazamaje kwanza?
Mpira mzuri. Mpira umiliki muda mrefu mpira.
Ndio.
Pasi piga nyingi pasi, wenyewe umeona pasi tupiga.
Ndio.
Umeona? Maana kwa onekani leo hivi leo kwa hamna leo hivi. Kinonga ipo beki. Kaambia mimi hapa nipo leo hapa upiti. Na kwa hajapita hamna Mayele wala Morocco wala Aucho wala nani. Wote wako onekani uwanjani.
Eneo cha kiungo ukilinganisha na namna ambavyo imecheza leo kiungo chenu pamoja na kiungo cha Young Africans, unawapa max ngapi kiungo chako?
Maski zote hapa. Maski zote 100 kwa 100 na hapa.
Mia mia kwa mia.
100 kwa 100 na hapa. Wako vizuri leo mpira mcheza mzuri. Basi uko sobati yetu. Goli la mwisho kipa alivyotema.
Kapiga mpira vibaya Bocco ukaenda nje. Umeona ile kwa kocha sema kocha akawa kujua bado ile kwa Kagere hajatoka mpira pale sio kwanza vizuri Kagere. Unaona mjua Kagere alivyo. Umeona? Fuata pale kumaliza mchezo, mchezo kwa sababu shaisha. Umeona?